Endelea kuichagua Uhondo TV kwa kituo chako bora kinachokusogezea taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Wananchi wamehimizwa kujisajili kupata anwani ya makazi kupitia mfumo wa kidigitali utakaowawezesha kupata barua ya utambulisho kwa kutumia mfumo wa NAPA ili kuimarisha upatikanaji wa huduma katika nyanja mbalimbali ikiwemo hospitali na mahakamani. Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Bwana Mohamed Abdullah katika hafla ya kukabidhi vifaa na kuzindua majaribio ya kutoa huduma ya barua ya utambulisho wa kikazi kupitia mfumo wa kidigitali wa anwani za makazi iliyofanyika leo Aprili 16 mwaka 2024 Dodoma. Zoezi hilo la majaribio katika kata 9 za mfano linatarajiwa kufanyika katika kipindi cha miezi 3. Kisha wizara itafanya tathmini na baadaye uzinduzi rasmi utafanyika, ambapo pamoja na mambo mengine tayari watendaji hao wamekabidhiwa vifaa kwa ajili ya kutekeleza jukumu hilo.
Mfumo wa NAPA unamwezesha mwananchi kupata huduma mbalimbali kama vile kuweza kutambua huduma zinazopatikana sehemu yoyote ya karibu naye kama vile hospitali, hoteli, masoko, shule, maduka, vyuo, sehemu za kuabudia, makanisa, misikiti na huduma nyinginezo. Mbili, pia mfumo huu unamwezesha mwananchi kuweza kuomba anwani kidigitali. Na tatu, inamwezesha mfumo huu mwananchi kuomba kuhamisha anwani yake anayoishi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kupitia simu yake ya mkononi bila hitaji ya kwenda serikali za mtaa. Nne, mfumo huu unaweza kumwezesha watendaji wa mitaa, shehia, vijiji kushughulikia maombi ya wananchi kwenye mfumo wa NAPA kwa kutumia simu au vishikwambi. Ndugu washiriki, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeweza kufanya maboresho ya mfumo wa NAPA kwa kutengeneza moduli inayomwezesha mwananchi kuomba barua ya utambulisho wa ukaazi bila ya hitaji ya kwenda kwenye ofisi za serikali ya mitaa, ambapo kwa utaratibu wa sasa barua hizi zinapatikana kwenye ofisi za watendaji, ambapo muombaji anatakiwa kufika katika ofisi hiyo ili kupata barua hiyo. Sisi tumeona hii video hapa, yule alivyokwenda mahakamani pale akataka kumchukulia dhamana ndugu yake, akaambiwa ni lazima aende akachukue barua ya utambulisho. Of course alipofika kule akaona ule urasimu wa shughuli nzima, akarudi siku ya pili hakuweza kumwekea dhamana yule ndugu yake. Kwa hiyo sasa sisi kama wizara tumejaribisha kuja na mfumo huu kwa lengo kubwa ni kuweza kurahisisha upatikanaji wa huduma hizi kwenye ngazi zile za msingi kule chini. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, baadhi ya huduma zinahitaji mwananchi kuwasilisha barua ya kutambulisha ukazi wake. Baadhi ya huduma hizo ni pamoja na huduma za mikopo, huduma za pasipoti, baadhi ya maombi ya kazi kama vile kazi za ulinzi, vitambulisho vya NIDA, uwekaji dhamana na kadhalika. Ndugu washiriki, ni dhamira ya serikali ya kuboresha utoaji na upatikanaji wa huduma kwa kutumia TEHAMA, hali inaondoa usumbufu kwa mwananchi kwa kufuata barua kwenye ofisi za serikali za mitaa, kuondoa mianya ya udanganyifu unaofanywa na baadhi ya wananchi, kuondoa msongamano kwenye ofisi za watendaji na hivyo kuongeza ufanisi katika kutoa huduma kwa wananchi. Kwa msingi huo, mwananchi sasa atatumia simu yake ya mkononi kuomba barua hiyo bila kulazimika kwenda kwenye ofisi ya mtendaji. Ndugu washiriki, utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi ulianza mwaka 2010 na ulipangwa kukamilika mwaka 2015. Uanzishwaji wa mfumo huu wa anwani za makazi ni utekelezaji wa sera ya taifa ya posta ya mwaka 2003, makubaliano ya kikanda kupitia Umoja wa Posta Afrika, yaani Pan African Postal Union, makubaliano ya kimataifa kupitia Umoja wa Posta Duniani, yaani Universal Postal Union, pamoja na ilani ya chama chetu cha Mapinduzi ya mwaka 20 na 25. Ndugu washiriki, mwaka 2022 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan Alielekeza utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi ufanyike kwa njia ya operation iliyojulikana kwa jina la Operation Anwani za Makazi, ambapo wengi wetu tulishiriki katika operation hii kwa namna moja au nyingine. Ndugu washiriki, Operation Anwani za Makazi ilijenga misingi ya utekelezaji na matumizi endelevu ya anwani za makazi katika kuboresha utoaji wa huduma ndani ya serikali na sekta binafsi, kuwezesha nchi kunufaika na fursa za uchumi wa kidigitali pamoja na kuimarisha masuala ya utambuzi na usalama ndani ya nchi. Ikumbukwe kuwa usalama wa eneo unaloishi unaanza na kumtambua jirani yako ni nani. Ndugu washiriki, katika operation ya anwani za makazi iliyofanyika ilikuwa na mafanikio ambapo zaidi ya anwani za makazi milioni 12.3 zilisajiliwa na taarifa zake kuhifadhiwa kwenye mfumo wa anwani za makazi uliojulikana kwa jina la NAPA, National Physical Addressing. Kwa lugha rahisi, NAPA ni daftari la kidigitali la ukazi. Ndugu washiriki, kupitia operation hiyo masuala mbalimbali yalifanyika ikiwemo uwekaji wa vibao vya namba za nyumba kwenye baadhi ya majengo pamoja na kuweka nguzo za majina ya barabara kwenye baadhi ya mitaa yetu. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, uwekaji wa miundombinu ya anwani za makazi ni zoezi endelevu chini ya usimamizi wa halmashauri na serikali za mitaa kwa kiwango, kwa kuwa majengo mbalimbali yanaendelea kujengwa pamoja na mitaa mipya kuanzishwa na kutambua umuhimu na uendelevu wa zoezi hili baada ya operation kukamilika. Ndugu washiriki, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa upande wa Tanzania Bara na Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa upande wa Zanzibar, tunaendelea na zoezi la kuhakiki taarifa zinazokusanywa wakati wa operation kwa ajili ya kuwa na taarifa sahihi kila wakati ili ziweze kuleta tija katika matumizi yake. Ndugu washiriki, hadi sasa taarifa za anwani za makazi milioni 2.3 zimehakikiwa na kwenye zoezi la uhakiki taarifa mpya zaidi ya 500,000 katika halmashauri 28 zimekusanywa. Hata hivyo, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa upande wa Tanzania Bara na kwa upande wa Zanzibar Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi imejipanga kuhakikisha uhakiki wa taarifa katika mikoa yote nchini unakamilika. Ndugu washiriki, pamoja na uhakiki uliofanyika, mkakati wa wizara ni kuhakikisha kwa kila mwananchi anakuwa na anwani ya makazi ambayo ataitumia katika kujitambulisha. Ili kufikia dhamira hiyo, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na TAMISEMI imeweza kujenga na kuongeza uwezo pamoja na uelewa kwa watendaji wa kata, mitaa, vijiji na shehia kote nchini kuhusu umuhimu wa anwani za makazi. Ndugu washiriki, lengo la serikali ni kujenga timu kubwa ya wataalamu wenye uwezo wa kutoa huduma za anwani za makazi kwa wananchi walio kwenye ngazi za msingi. Hadi sasa wataalamu watendaji 6,613 kati ya halmashauri 28 wamejengewa uwezo. Jitihada zingine zinaendelea ili kuhakikisha wataalamu wote nchini wanaweza kujengewa uwezo na wanaweza kutumia mfumo huu mpya wa anwani za makazi. Ili kuwezesha upatikanaji wa huduma hiyo, nitoe rai kwa kila mwananchi kuhakikisha anafahamu anwani yake ya makazi na kuhakikisha kuwa taarifa zake zimesajiliwa kwenye mfumo wa NAPA ambalo ni daftari la kidigitali la ukazi kama nilivyoeleza hapo awali. Ndugu washiriki, baada ya kukamilika kwa ujenzi wa moduli mpya inayowezesha utoaji wa huduma ya barua ya utambulisho, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI inatarajia kufanya majaribio pilot study katika kwenye mitaa 13, ambapo mitaa 9 ni ya Tanzania Bara na mitaa 4 ni ya Zanzibar, Na lengo la kufanya majaribio hayo ni kubainisha utayari wa wananchi, utayari na uwezo wa watendaji wetu katika mitaa na vijiji, utayari wa kutoa huduma mbalimbali kutumia mfumo, na matokeo ya majaribio hayo yatatuwezesha kuona maeneo yanayohitaji kuboreshwa kabla ya kupeleka huduma hii kwenye maeneo yote nchini.
Akizungumza kwa niaba ya Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, Birecho Kaduma alikuwa na haya ya kusema.
Viongozi wetu wakuu walishaelekeza kuanza kutumia anwani za makazi kama hitaji la msingi katika kutoa na kupokea huduma. Na hivi karibuni tumepokea maelekezo ya kwamba vibali vyote vya ujenzi vinavyotolewa nchini lazima vioneshe anwani ya makazi ya kiwanja husika. Kwa msingi huo, naomba kutoa maelekezo yafuatayo. Moja, mamlaka zote zinazohusika katika kutoa kibali cha ujenzi zihakikishe vibali vinavyotolewa vinaonyeshwa anwani ya makazi ya kiwanja husika na kumtaka mmiliki kujiwekea kibao cha namba mara ujenzi unapokamilika. Hii ni kutokana na muunganiko wa mfumo wa NAPA na Tausi unaoweza kuwezesha utekelezaji wa jambo hili.